The Bible says, let no one despise your youth. Mtu ayote asije akakudharau. Mtu awaye yote asije akafanyaje? Kwa hiyo lazima uweke bidii watu wakuheshimu. Biblia inasema hivi, umetajwa kwenye mambo matukufu. Umetajwa kwenye mambo matukufu. Wewe unaamua kutajwa kwenye mambo gani? Wewe unaamua jina lako litajwa kwenye mambo gani? Wewe unaamua biashara yako itajwa kwenye mambo gani? Wewe unaamua wewe utajwa kwenye mambo gani? Kuna watu ndani yetu Mungu alivyotuumba aliweka hazina ndani yetu. Kulingana na kitabu cha Wakorintho wa pili sura 4 mstari wa 7 inasema hivi, lakini imo hazina katika vyombo vya udongo. Imo hazina katika vyombo vya udongo. Kwa huu mwili tulionao ndani yetu, Mungu alipokuwa anatuumba aliweka hazina ndani yetu. Ndio maana Biblia kwenye kitabu cha Mathayo 13 inasema kwamba ufalme wa Mungu umefananishwa na mtu alienda kuuza vyote, akaiona lulu katika shamba, akanunua vyote, aliuza vyote alivyo navyo kwa ajili ya kununua hilo shamba. Kwa kuwa na uhakika ndani yako kuna kitu cha maana. Kuna kitu cha maana.
Yes.
But you know what? It is only the anointing that can unlock your divine potential. Only the anointing. Only the presence of the Holy Spirit in your life.
Yes.
It can unlock the divine potential God has invested in your spirit. God has invested in your body. Sema katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Siku ya leo, kila utajiri, kila ufalme, kila ukuu ambao Mungu ameweka ndani yangu unafunuliwa kwa nguvu za Roho Mtakatifu.
Siku ya leo, kila utajiri, kila ufalme, kila ukuu ambao Mungu ameweka ndani yangu unafunuliwa kwa nguvu.